Basi wapendwa, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kizuri cha kusikia neno la Mungu. Basi tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati huu mzuri ambao unakusikia neno lako. Tunaomba utufundishe na utubariki na utuelekeze tunapoendelea kujifundisha kuhusu nguvu ya maombi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi wapendwa, leo tutazingatia katika Matendo ya Mitume sura ya 12 fungu la kwanza hadi la 17. Ujumbe wetu, nguvu ya maombi. Wapendwa, maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni silaha muhimu sana kwa Mkristo, kwamba kutokana na maombi mambo makubwa hufanyika. Yakitendeka kwa imani huleta matokeo mazuri. Tunapoangalia katika Matendo ya Mitume sura ya 12 fungu la kwanza hadi la 17, Herode mfalme alinyosha mkono wake na kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Alimuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na sasa amemkamata Petro yuko gerezani. Na baada ya Petro kukamatwa na kuwekwa gerezani, ilikuwa ni kipindi kigumu kwa ajili ya kanisa la Mungu, na kanisa likajitolea kwamba haliwezi kufanya lingine ila kusimama sasa kwa maombi ili kumwombea Petro hata hatimaye aweze kutolewa gerezani. Basi kanisa lilisimama na kuendelea kumwomba Mungu, na tunaona mambo makubwa yanatendeka kwa sababu ya maombi. Kanisa lilimuomba Mungu. Kwa hiyo mambo muhimu ambayo yanatendeka kwamba maombi yana nguvu. Fungu la 5 tunaona Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, lakini nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa la kwanza ni kwamba kanisa lilimuomba Mungu. Ni muhimu wapenzi kumwomba Mungu wakati mambo yanakuwa mazito magumu, nyumbani, kanisani, kila mahali, hata katika nchi yetu. Ni vizuri kwanza kusimama na kumwomba Mungu. Maombi ya mshikamano yafaa kabisa. Maombi ya mshikamano kwa makubaliano yanaleta matokeo. Inapendeza kwamba tukiomba kwa kushikana, matokeo yake ni dhahiri kwamba Mungu atatujibu. Lakini pili, Biblia inasema kwamba waliomba kwa juhudi. Sasa hapa kuomba kwa juhudi pia kunapendeza. Ni muhimu sana kuomba kwa juhudi, si kuomba na kukoma leo au kesho kwa sababu matokeo hatujayaona. Tutaendelea kufanya juhudi. Juhudi ni muhimu katika maombi ili tuone matokeo yake. Kanisa likaomba kwa juhudi. Lakini tatu, Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa ni muhimu kuwa na lile ambalo tunaliombea. Weka hitaji lako bayana kwa ajili ya Mungu, ili kwamba unapoliomba uko na uhakika kwamba ndilo naloliomba na kwamba Mungu ataenda kunijalia. Walipoliweka bayana kwamba wanamwombea Petro aweze kuachiliwa kutokana na mikono ya Herode mtesi ambaye alikuwa amemkamata na kumweka gerezani, basi wakaendelea kushikana hivyo kwa lengo moja, kwa juhudi na kwa pamoja na kwa mshikamano. Ndugu zangu, maombi yana matokeo mazuri. Tunaposoma tunaona kuwa maombi ya watumishi hawa yalileta matokeo mazuri. Mungu alijibu na Petro akatolewa gerezani. Hili ni jibu bayana linalojitokeza kwa wapendwa walioshikamana na kuomba kwa pamoja. Ndugu zangu, tukishikana na kuomba kwa imani bila tashwishi wala kutahayari, tena kwa juhudi, Mungu atajibu maombi yetu. Mungu atajibu na tutayaona yakiwa yametendeka. Mungu hupita vizuizi na kutenda licha ya gereza. Askari waliomzunguka, Biblia inasema askari vikosi vinne vya askari wanne wanne. Hawa ni askari 16 au zaidi wanamlinda Petro mtu mmoja. Lakini Biblia inasema kwamba alipita vizuizi hivi vyote vya gereza na akatoka. Haijalishi vizuizi vingapi vipo mbele yako kwa ajili ya mambo ambayo yanaenda kutendeka, Mungu hupita vizuizi hivi vyote na kutuletea matokeo ya majibu ya maombi yetu. Lakini tena Mungu hutuma malaika kwa ajili yetu licha ya taabu na kutujibu. Angalia fungu la 7, Biblia inasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye na nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni akamwambia, Akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi mwake. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Ndivyo walivyotoka mle nje. Ndugu zangu, Mungu hutuma malaika kwa ajili yetu. Licha ya taabu hutujibu kwa njia ya kipekee. Aweza kutuma malaika leo na malaika huyu akatujibu na kutuokoa na kutuelekeza kwa baraka zetu. Mungu alifanya hivyo kwa Petro, yawezekana na kwetu pia. Lakini tena Mungu hutupatia na ushuhuda. Angalia fungu la 11. Biblia inasema ya kwamba hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Baadaye tunaona hata Petro alipofika nyumbani aliendelea kushuhudia wale watu wa nyumbani na kanisa la Mungu walivyokuwa wakimwombea. Mungu hutupatia ushuhuda anapojibu maombi. Haya ni matokeo ya maombi, kwamba Mungu hutupatia na ushuhuda. Mwisho tunaona kwamba furaha iliingia. Tunaona kijakazi yule alipoendelea kumpokea. Fungu la 14 Biblia inasema alipoitambua sauti ya Petro hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Kwa sababu ya furaha walimpokea, ingawa ni jambo ambalo walistaajabu, Mungu ameshatenda maajabu. Kumbe matokeo ya maombi ni kwamba yanaleta hata na furaha, kwa sababu Mungu ameshatujibu. Ndugu wapenzi, ni kipindi kizuri cha kufikiri na kuona kwamba twaweza kushikana kama kanisa kuendelea kumwomba Mungu kama watu wa Mungu. Tena tufanye hivyo kwa juhudi, tukiwa na lengo katika maombi yetu. Matokeo yake ni bayana kwamba Mungu atatujibu, Mungu atatutoa kwa mkono wa mtesi, Mungu atatuma malaika kwa ajili yetu, Mungu atasimama ili tupate na ushuhuda. Mwisho Mungu ataleta furaha katika maisha yetu kwa sababu ya yale ametenda. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana wapenzi, tunapoendelea kuwa watu wa maombi na kutazamia mambo makubwa katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakusihi na kukuomba Bwana utusaidie na kupanda mbegu ya maombi katika maisha yetu, ili hatima yake tukapokee na furaha katika maisha yetu tunapoona kwamba umetujibu kwa mengi ambayo tumeendelea kuyaomba. Panda mbegu ya maombi katika kanisa lako na kwa kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako. Tunakusihi na kukuomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.